Habari ya wakati huu rafiki yetu wa thamani, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Tena mimi nimekuwa na siku njema na bila shaka kila kitu kiko sawa sawa. Kama kuna mahali mambo hayajakaa sawa, hasa kwenye afya yako, kama ameyumba kidogo, basi ninakuombea Mungu mponyaji akurejeshee afya yako na ukaendelee na kurejea kwenye afya yako kama ilivyo kawaida na kuendelea na shughuli zako za kila siku. Karibu katika kipindi cha Jiko Salama ambacho ni mahususi kwa ajili yako kukuletea fursa adhimu ya kujifunza namna sahihi ya kuandaa vyakula kwa kuzingatia kanuni za afya, hatimaye ukawe na afya iliyo njema sana. Na kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, tunaendelea kukumbushana kuwa na jukumu kipaumbele cha kuendelea kutunza afya zetu. Na hivyo basi, kwa sababu tunakupenda na kukuthamini, kipindi cha Jiko Salama ni maalum kwa ajili yako kujifunza masuala mbalimbali. Na bila shaka utakumbuka kuwa na daftari lako hapo pembeni la Jiko Salama ambayo itakusaidia kuendelea kuandika namna ambavyo utaweza kuandaa vyakula mbalimbali. Na leo hii ukisalia pamoja nasi, tuna kitu cha muhimu pia cha kuandaa, nikiwa na mtaalamu wetu ambaye atarejea hivi punde na kuungana pamoja nawe kukupatia elimu na kukupitisha kwenye hatua moja mpaka hatua nyingine jinsi ya kuandaa chakula hiki ambacho tumekiandaa siku ya leo. Mimi ni Aniva Mongola, karibu salia pamoja nami hatua moja mpaka ya mwisho katika Jiko Salama. Karibu sana na ukaendelea kuwa na wakati mwema. Na mtazamaji, asante kwa kusalia pamoja nasi. Karibu ungane nasi katika kipindi cha Jiko Salama, na kama nilivyokujuza hapo awali, ninamleta kwako rafiki Madam Nonza ambaye tumekuwa naye nyakati zote katika kipindi cha Jiko Salama, ambaye kwa muda wake wa thamani na kwa sababu anakupenda sana, anatamani uwe na afya iliyo njema. Na leo hii atatujuza kitu ambacho tutakiandaa. Kumbuka daftari lako liwe karibu hapo ili kufuata maelekezo ya kile ambacho kitaandaliwa siku ya leo, na ukakifuate, ukakiandae katika nyumba yako pamoja na wale unaowapenda. Madam Nonza, habari yako tena?
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Mtazamaji anasubiri utujuze leo tunaandaa nini ili tukaweze kutengeneza afya zetu.
Pia leo tumeandaa pishi la mchemsho wa mboga mboga, lakini tumetumia kuku wa kienyeji. Pishi hili ni pishi zuri kwa ajili ya kufutulia. Ukiwa umefunga masaa 12, basi ni vizuri kuanza na mlo wa mboga mboga na wenye protini. Kwa hiyo karibu jikoni sasa uweze kuangalia mahitaji ya pishi letu la leo. Mahitaji yetu ya leo ni kuku wa kienyeji. Kuku huyu wa kienyeji ni kama mnavyoona, mpenzi mtazamaji wa Jiko Salama, kipindi chetu cha Jiko Salama, namuona kuku wetu wa kienyeji tumemkata ile kijijini kabisa, vipande vidogo vidogo ili itosheleze. Kama mnavyoona ni kuku wetu wa kienyeji. Hapa tumemchemsha na maji na chumvi tu. Alafu tuna mahitaji yetu mengine hapa ili kukamilisha pishi letu la leo. Tuna vitunguu maji aina mbili. Napenda kutumia vitunguu maji vya aina mbili pia kwa ajili ya rangi, na virutubisho ni vile vile vinavyopatikanika katika vitunguu, lakini kwa mimi napendelea zaidi chakula changu kiwe kina rangi tofauti tofauti. Tuna hoho, hizi ni hoho za kawaida kabisa, zinapatikanika masokoni kwetu. Pia tuna bamia zile bamia za kienyeji. Kuna bamia siku hizi za kisasa, sisi tumepata hizi bamia za kienyeji. Na pia tuna ndimu, tuna boga ile la kienyeji kama unavyoona linaonekana ni boga zuri kabisa, lina unga wa kutosha. Hakikisha unapata boga la kienyeji. Na pia tuna hizi zinaitwa ni leeks, majani ya vitunguu, vitunguu vile vilivyokomaa. Tuna nyingogwe au nyanya chungu, tunatumia zile nyanya chungu tamu. Tumekosa zile nyanya chungu za kienyeji. Ukipata zile nyanya chungu za kienyeji ambazo zina uchungu ni nzuri zaidi. Alafu pia tuna hizi pilipili tamu za aina tofauti tofauti. Tuna hii rangi ya brown, tuna hii rangi nyekundu, tuna hii rangi ya orange. Pia tuna hizi baby carrot, vile vikaroti vidogo vidogo vinapatikanika masokoni.
Tuna tangawizi ambayo ni freshi, tuna pilipili mbuzi ambazo ni freshi, pia tuna chumvi yetu kama kawaida kunogesha pishi letu. Himalayan pink salt zinapatikana kwetu, tunaziuza. Okay. Wapenzi watazamaji wetu wa Jiko Letu Salama, tunaenda jikoni sasa kuendelea kupika mchemsho wetu wa kufutulia. Tuna kuku wetu hapa kienyeji ambaye anaendelea kuchemka taratibu. Tena nilipata kamtetea, nikapata na kiai hichi, sio kwamba tumeweka mayai humu. Kwa hiyo hapa itabidi tuweke ndimu, tutakamlia ndimu. Napenda kuweka ndimu mwishoni hivi, yani kuku akishachemka ili akoe, yani kuku ipate ndimu kabisa, ikolee. Kwa hiyo napenda kuweka hiyo dakika ya mwisho. Wengine wanapenda kuweka mwanzoni kuku akiwa mbichi, lakini napenda kuweka kuku akiwa ameshachemka. Basi tutaweka ndimu yetu hapo, alafu tutakwaluzia tangawizi. Tutakwaluzia tangawizi ambayo ni mbichi, ambayo ni freshi, kiasi kidogo tu. Ukiweka hivi tangawizi inakusaidia pia kuku wako kuwa na taste nzuri. Haya. Kwa hiyo tutachanganya ile ndimu pamoja na tangawizi iweze kuchanganyikana vizuri kwenye kuku wetu. Baada ya kuweka tangawizi, tutaenda sasa kuweka ile boga. Boga mimi sipendi boga nilimenye, wengine wanapenda kumenya. Sipendi nilimenye kwa ajili ya sababu za kiafya. Nakumbuka enzi hizo tukiwa vijijini huko, maboga ni yanachemshwa hivyo hivyo jinsi yalivyo. Kwa hiyo ili upate ladha ya boga ni kula na ganda lake la nje. Baada ya kuweka tangawizi na kuweka ndimu kwenye kuku wetu wa kienyeji, basi tutaweka na hii boga letu. Hakikisha ninasema nasisitiza kupata boga ambalo ni boga la kienyeji kama ile linavyoonekana. Basi utakata tu pande ambazo unaona wewe zinafaa katika kupika kwako, then utachanganya, alafu utaongeza maji kiasi. Na hakikisha wakati unaweka hatua ya kuweka hili boga, hakikisha kuku anakuwa hajaiva kabisa, yani akarojeka. Kuku wetu kama unavyomuona ameiva kidogo tu, ameiva kidogo tu, afu ndo tukaweka boga, kwa sababu boga na lenyewe linaendelea kuiva. Kwa hiyo ili kuku awe katika uwiano wa kuiva, inabidi uweke kwa namna hii nilivyoweka. Basi baada ya kuweka boga hili, tutafunika mchemsho wetu uendelee kuiva. Okay. Wapendwa watazamaji wetu, chakula chetu sasa tunakiangalia kiko katika hali ipi. Tunaangalia maboga yetu kama yanavyoonekana hapa. Sawa eh? Maboga yetu kama yanavyoonekana yameanza kuiva, yamebakia kidogo sana. Sasa ikiwa katika stage hii unayoiona hapo, ndo tunaanza sasa kuweka mboga mboga zetu. Na mboga mboga zetu tunaanza kuweka na nyanya chungu, hizi ngogwe. Naziita ngogwe. Utazikatakata tu kwa mtindo unaohitaji. Mimi nitakata kwa staili hii, then nitaweka. Baada ya kuweka hizo nyanya chungu, naendelea hapa, tutaweka hizo nyanya chungu then tutakoroga. Unaona.
Kama inavyoonekana, inaonekana vizuri. Basi tunaweka hizi nyanya chungu zetu, tunakoroga. Tukishakoroga hivyo, tunaweka kitunguu, tuna aina mbili ya vitunguu. Tutaweka hichi kitunguu cheupe, tutavikatakata tu kwa mtindo mkubwa mkubwa huu. Tutaweka kitunguu chetu cheupe. Baada ya kuweka kitunguu cheupe, tutaweka na kitunguu hichi kidogo tu chekundu, hivi vitunguu vyetu vya kawaida hivi tutaviweka. Na kama hauna hicho kitunguu cheupe, basi unaweza ukaachana nacho ukaweka hichi kitunguu ambacho unacho. Baada ya hapo, utachanganya mchanganyiko wako ili kitunguu na vitu vingine viweze kuchanganyikana vizuri. Basi baada ya kuweka vitunguu hivyo, tutaenda kuweka hizi bamia. Tutazikata na zenyewe kwa mtindo kidogo tu, tutaweka. Baada ya kuweka bamia, tutaweka hizi pilipili tamu. Nakumbuka pishi letu ni mchemsho wa mboga mboga wenye kuku ya kienyeji, na tunawapikia watu ambao wamefunga masaa 12 wanakuja kufungua. Yaani ni mlo maalum kwa ajili hiyo. Wewe unapofunga masaa yako 12, basi mlo sahihi wa kuanza nao ni huu mchemsho wa mboga mboga wenye protini pia. Yaani hii kuku yetu ni ina wingi wa protini. Maboga yetu hayo pia yana protini zake za kutosha. Pia mlo huu unaweza ukamwandalia mtu mwenye ugonjwa wa saratani ukawa uko sawia kabisa kwake. Baada ya kuweka hiyo mchanganyiko wetu, basi tutaweka hizi leeks, hizi majani ya vitunguu vile vipana vile. Tutaweka. Unaona inavyoonekana, inaonekana vizuri kabisa. Chakula chetu kina rangi zote na kinavutia. Yaani hivi hivi mtu unaweza ukaamua tu kukila kinavyoonekana vizuri. Basi tutaendelea kuweka tena vitu ambavyo vimebakia. Tutaweka hii pilipili yetu tamu nyekundu. Yaani hizi pilipili haziwashi. Yaani narudia tena, haziwashi. Hapa tunajitahidi kutengeneza chakula chetu kiwe kina rangi tofauti tofauti na chakula chetu kiweze kuvutia. Sio tu naamua kwa sababu ni mchemsho wa mboga mboga, basi vitu vinakuwa tu haviko sawa, vionekani vizuri. Kwa hiyo ukiweka kwa namna hii inaonekana kabisa chakula chako kiko vizuri na umeweza kukipangilia, rangi zimekaa vizuri na mlo wako unakuwa unapendeza kabisa. Kabla hata kuweka mdomoni, jinsi unavyoonekana unakuwa unakuvutia. Basi baada ya kuweka hivyo vitu, tutafunika kwa muda wa dakika 3, alafu vichemke kidogo, tuendelee na vitu vingine. Sasa tunaangalia zile baada ya dakika 3 kuisha, kuweza kuangalia chakula chetu kinaendeleaje. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, mboga zetu zimeshaanza kuiva kidogo. Yaani hakikisha veggies zako unapoweka zisiive sana zikapoteza ile rangi yake asilia. Unaona kama hapo unaweza ukachambua kitu kimoja kimoja. Hoho iko wapi, I mean kitunguu kiko wapi, nyanya chungu iko wapi, hivyo. Baada ya kuweka vitu vyote hivyo na kuacha zile dakika 3 vitu vyote viweze kuiva, tunaweka sasa karoti. Napenda kuweka karoti kwa sababu karoti ina tabia, kuweka karoti mwishoni kwa sababu karoti ina tabia ya kuongeza sukari. Yaani ina tabia ya kufanya sukari iende juu. Kwa hiyo tunaziweka mwishoni zisiive. Yaani nasema ina tabia ya kuongeza sukari ikiwa imepikwa imeiva kabisa. Kwa hiyo jitahidi katika lishe yako, katika mlo wako wote, karoti isiive sana. Angalau iive kidogo tu na ibaki na crunch yake. Itakusaidia sana kutopandisha sukari.
Yako. Na kama wewe ni mtu ambaye una kisukari pia, jitahidi usile karoti zilizopikwa. Jitahidi sana kula karoti ambazo bado zina ubichi ubichi. Kwa hiyo sasa hapa tushaweka karoti zetu zenyewe, hatusubiri zikaiva. Tunaweka pilipili zetu hizi kwa ajili tu ya harufu, na kama ni mpenzi wa pilipili basi unaweza ukaziacha. Haya, basi tutakatakata hoho yetu. Tutaiweka na hoho, jitahidi isiive sana, itakusaidia kupata ile green kwenye mwili wako, unahitaji kupata ukijani. Kwa hiyo hiyo ni njia nzuri zaidi ya kuweka mwishoni. Alafu pia tutaweka kidogo manjano kwa ajili ya kupatisha rangi chakula chetu kiwe kina rangi nzuri. Baada ya hapo tutaweka pilipili manga kwa ajili ya ladha. Mtu mwingine anaweza kukwambia mamichemsho tu yanakuwa hayana ladha, basi tumia njia hii ya kuweza kupika pishi lako na litakuwa zuri, litavutia, litakuwa zuri na litavutia na litapendeza kabisa. Basi baada ya hapo tutachanganya tu kidogo hivi. Basi mpenzi mtazamaji, mpaka hapa pishi letu linakuwa limekamilika kabisa. Hii ni mchemsho wa mboga mboga. Ni mchemsho wa mboga mboga wenye kuku. Unapata veggies, unapata kuku mwenyewe ambaye ana protini za kutosha, unapata maboga ya kienyeji. Kwa hiyo chakula chetu mpaka hapa kimekamilika. Sasa wewe ukiwa umefunga na ni ule mfungo wa muda mrefu, jitahidi kadri unavyoweza kuanza chakula chako kiwe ni supu au ni mboga mboga za aina namna hii. Unaweza ukatumia mboga mboga aina nyingine, lakini namna hii ni nzuri zaidi. Na ukila hivi unajisikia kabisa ni mwepesi na unajisikia kabisa chakula chako yaani umeshiba na umetosheka. Sawa? Kwa hiyo ukiwa umefunga jitahidi sana kupata supu au mboga mboga za namna hii zenye protini ya kutosha, ambapo sisi protini tumetumia ni kuku wa kienyeji. Kwa hiyo baada ya hapo basi utaandaa chakula chako na kiko tayari kabisa kuliwa. Okay, mpenzi mtazamaji wetu, unaona kama chakula chetu hivi kiko tayari kabisa kwa kuliwa. Chakula chetu hichi tumesevu na papai. Nimesevu na papai kwa sababu ya kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Papai lina fibers nyingi, itakusaidia katika kumeng'enya chakula chako utakavyokula. Kwa hiyo sahani yetu imekamilika kabisa, ina virutubisho vyote. Kwa hiyo jitahidi ambapo unafunga masaa 12, kuanzia masaa 12, jitahidi mlo wako ufanane hivi, uonekane hivi, unakuwa na virutubisho vyote ambavyo vinahitajika katika mwili wako na vitakusaidia pia kuto gain weight. Unajua tunakosea sana endapo tunapofunga masaa 12, masaa 12 kuendelea, mtu unaanza na chakula cha wanga. Kwa hiyo ni vizuri kabisa na washauri kama mtaalamu wenu wa lishe, mjitahidi wakati wa kufungua, wakati wa kufuturu, unaanza na bakuli lako la mboga mboga lenye protini za kutosha.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaamini umeambatana pamoja nasi tangu awali wa hatua za kuandaa mlo wetu wa leo, ambao bado tunakukumbusha kuendelea kuzingatia kanuni za afya ili ukaendelee kuwa na afya njema. Kwa ajili ya dada Noza tunamshukuru sana kwa muda wake wa thamani na hiki ambacho amekileta kwako mtazamaji, ili uendelee kukifanyia kazi katika maisha yako na hatimaye kukawe na tija katika afya yako. Dada Noza, asante sana kwa ubunifu huu mkubwa sana na hiki ambacho umetuandalia siku ya leo, na tunaamini kitaendelea kutusaidia kuboresha afya zetu.
Ndiyo.
Asante sana.
Karibu.
Shukrani.
Kati ya vitu ambavyo hutakiwi kukosa kwenye maisha yako ni kufuatilia kipindi cha Jiko Salama. Haya ni matunda ya kipindi cha Jiko Salama. Tunakupatia nafasi ya kujifunza kwa uzuri kabisa namna sahihi ya kuzingatia kanuni za afya, na yote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa na afya iliyo njema. Na kukumbusha wakati wote, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jukumu lako wewe na jukumu langu mimi ni kuhakikisha kwamba tunatunza afya zetu kwa njia gani? Kwa kufuatilia kipindi cha Jiko Salama na hasa kwa kuzingatia kanuni bora za afya. Chakula chetu kimeandaliwa kwa uzuri kabisa na rafiki yetu wa Jiko Salama, Dada Noza, na kama unavyoona muonekano mzuri kabisa. Ninatamani tukifika mbinguni kaulize Mungu, kwa nini vyakula ulivyoviumba vilikuwa vina rangi tofauti tofauti? Kwa nini kusiwe na rangi ya kijani peke yake? Lakini kwa ajili ya kuendelea kufuatilia kipindi cha Jiko Salama, hakikisha basi unafuatilia ambayo umejifunza siku ya leo, na hiki ndicho ambacho kitafaa kwa ajili ya kutengeneza afya yako kwa uzuri. Niruhusu bila hiana nikuwakilishe kuonja na nikupatie basi mrejesho wa hiki ambacho kimeandaliwa siku ya leo, ambacho kitajenga afya yako kwa uzuri kabisa. Mboga mboga hizi nzuri na ni nyingi kabisa, na hiki ni chakula kinajitosheleza. Usianze kutafuta kwamba jamani, mbona sasa hapo hakuna kaugali, mbona hakuna kawali. Inajitosheleza kabisa kabisa. Kuna vitu vingi humu ndani, lakini kwa ajili yako basi na kupata mrejesho hiki ambacho kimeandaliwa, nitaonja na kupata ladha halisi ambacho kimeandaliwa. Wow. Tamu. Basi mimi nakushukuru sana mtazamaji Hope Channel Tanzania katika kipindi cha Jiko Salama. Tulikuwa na Dada Noza, rafiki wa Jiko Salama, ambaye leo hii ametuandalia mchemsho wa kuku wa kienyeji ukiwa na mchanganyiko wa mboga mboga, ambao kuna mboga mboga humo ndani, lakini ukapata na protein kwa ajili ya afya yako. Na hivyo basi nakusihi uendelee kuandamana pamoja nasi katika kipindi cha Jiko Salama kila inapotimia siku ya Jumapili saa 10 jioni, na kipindi hiki kinarudiwa pia siku ya Jumanne inapotimia saa 5 kamili mpaka saa 5:30. Tunakuwa pia mubashara kule YouTube channel Hope Channel Tanzania. Ukiwa umesubscribe, usisahau pia kutuma linki kwa marafiki wengi zaidi ili uweze kujifunza pamoja na marafiki wapendao, na sote kupitia kipindi cha Jiko Salama.